Mambo.
Unasema?
Mambo.
Kwa Yesu. Umetoka?
Kwani kama nani anauliza nimetoka wapi? Sio lazima ujue.
Ni kazi yangu kujua kwa sababu mimi ni dada yako. Nijibu naogopa.
Sio lazima ujue nimetoka wapi. Sasa una mamlaka gani ya kuniuliza mimi nimetoka wapi?
Na mamlaka kama mkubwa wako. Mbona uongei? Si una jeuri wewe?
Jeuri zangu, kwani zako?
Kwa sasa hivi una jeuri. Mimi ndo unanijibu hivi. Ni zako ndio maana zinihusu. Mimi shida yangu nimekuuliza umetoka. Sasa hivi unajipangia sehemu za kwenda. Ukiamua mara unaenda huko, mara unaenda huko, tena uniagi. Unaenda zako.
Nikuage wewe kama nani? Wewe si mtu kama watu wengine.
Kipindi baba na mama wapo bado hawajafariki, ulikuwa unanijibu hivyo?
Hapana.
Kwa sasa hivi kitoka hivyo fariki, unanijibu unavyotaka, unaenda unapotaka, unafanya mambo yako unavyoyataka wewe. Unalala siku mbili nje, si ndio hivyo?
Sio unanipangia sehemu za kwenda au sio lazima tuelekezane, nafanya mambo yangu ninayoyataka, nafanya ninavyojisikia, sio lazima nielekeze.
Si ndio hivyo?
Eh.
Mimi unanijibu hivyo? Sasa hivi unajeuri. Toka baba na mama amekufa, sasa hivi unajeuri.
Ndio, ndo nishakujibu.
Kwa unaniangalia kwa jeuri. Ehe, umetoka?
Sio lazima ujue.